My people, it's time now to make our cocoa. We want to remove from inside now so that we can prepare our cocoa juice, then cocoa tea flour. Tunafanyaga hivi, unaiona hii? Unaiona? Ishusha kamera. Sogeza kabisa kamera, sogeza mikono yako, nyosha mikono. Unaiona hii? Inaonekana vizuri? Hii ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunaweka kisu chini, tunaweka na hiki kikombe hapa chini, tunaitoa hii. Lazima mikono yako iwe safi jamani. Mikono yako lazima iwe safi. Tushatoa. Nachukua nyingine. Unaona eh? So tutakwenda fast fast ili tukuonyeshe itakapokuwa tayari. Wakati mwingine ukiwa unamenya hivi, mimi niko na mtaalamu hapa mwenyewe najifunza jamani. Wakati mwingine ukimenya hivi, unavyoitoa hivi, huwezi kukuta humu ndani kwamba nyingine imeoza. Okay. Kumbe huwezi kukuta ndani kama imeoza, sio rahisi nje ndani kuoza. Mi kwetu Ngonini bwana hakunaga kokoa. Labda mimi ndo nipeleke. Na mimi unajua sishindwagi. Mimi mzee wa kujaribu, mimi sishindwagi. Najaribugi yani. Hivi hapa hizi mbegu nitazitumia, nitazianika, nyingine nitaenda kupanda kwetu. Mimi sishindwagi. Mimi sishindwagi kabisa, nataka nikwambie. Take me, take me. Everything. Mimi najaribu kupanda kikakatai chenyewe sasa kwa bahati nzuri havigomagi. Havigomagi. Nikipanda tu vinatoka. Haviwezi kugoma. Hakuna kukubali kushindwa. Don't give up early. Don't give up early. You try everything. You try everything. You try everything. Mtu asikwambia hiki ukifanya hakifanyiki, hiki hakifanikiwi. Kama una nafasi ya kujaribu wewe jaribu. Usisikilize kila mtu anachokuambia. Wengine wanakuambia hivyo ili usifanye. Yaani, ona juisi ilivyokuwa nyingi. Mbona juisi? Hey, my people, natamani kama niweke mdomoni hivi. Woo! Lazima nionje. Unajua mama jikoni akiwa anapika lazima aonje. Oh, see me trouble. Very sweet. Huwezi kupika chakula afu usionje bwana. Unaonja ndio unaona. Unaona hii? Umeona hii? Hadi raha. It's very sweet like sauce. Kama topito. Tamu, tamu jamani. Ui. Sijui niweke nyingine tena mdomoni. Boss kanizuia hapa. Boss kanizuia, nataka niweke nyingine tena mdomoni. Mimi nataka nikuonyeshe ili na wewe kesho uweze kufanya. Sasa huu mti ni mdogo sana lakini unazaa sana. Kwa hiyo wewe nyumbani kwako unaweza ukaweka, wala huwezi kusema eti itakupotezea nafasi nini, hakuna. Kama tu ilivyo soa mtopito, nao ni mdogo sana mti wake. Mwembe ni mkubwa. Lakini ukianza kukuzalia matunda, mbona mwenyewe utaenjoy, you see? Hey, mimi nasikia raha jamani, nasikia raha kabisa. Very sweet. Remaining one. Hey, you see? Mbona kitu hicho? Hii ndo ya mwisho sasa. Tushamaliza kazi. Tunaenda kuiweka ili kwamba juice ianze kujitenga na mbegu. Wataalamu wanasema yenyewe inajitenga na mbegu, mbegu zina yani kama inajichuja hivi. From there, hapa sasa kwa sababu nimemaliza naweza kulamba. Maana ni tamu mno. I want to Show you. Umeona? Hii nikitengeneza hii, yani inatumia muda mrefu. Umeona eh? Mimi nawapenda sana. Angalia na maganda yake sasa. Maganda yake. Shusha kamera, shusha. Maganda yake yana nani mpaka nilikuwa nauliza hapa. Siwezi nikatengeneza, sogeza kamera hapa. Siwezi nikatengeneza kama kikombe ili kwamba niweze kunywea maji. Wanasema hapana, huwezi. Kwa hiyo ndio hivyo. Mambo ni kama hivi. Nawashukuru sana, nawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu ili kwamba tujifunze mambo mengi kama haya. Nyumbani lazima pawe na neema ya mazao fulani fulani hivi ambayo yatakusaidia wewe na familia yako na wajukuu wako. Biblia inatuambia tuweke urithi mpaka kwa wajukuu zetu. Sasa unafikiri iko kwa kama leo ndio nimeanza kula, wajukuu zangu hawatakula, watoto wangu wengine wakubwa washamaliza vyuo. Kwa hiyo wanaweza kabisa wajukuu zangu kuja kula matunda kama haya. Ndio Mungu anatuagiza hivyo, sawa? Nawapenda, barikiwe na Bwana. Ciao.